Wasanii wa reggae na dancehall.
Jhikoman anaamini katika mziki.
Yeah.
Yaani inabidi tuniweke wazi kwamba mimi ama musician. Imetokea kwamba mziki wangu wa reggae umepata umashuhuri. Nasikia albamu yangu ya kwanza kuna miziki ya Kiafrika ya acoustic au vipi? Miziki ambayo imenipa umashuhuri, uongo huo ilikuwa ni reggae music, kwa Ghana ilikuwa ni reggae music, na ndio maana watu wengi wanasikia Jhikoman reggae. Mimi naamini katika muziki, na hata mwanamuziki wa reggae anaofanya muziki huo kwa umahiri, mimi namuembrace. Unaelewa? Kama mtu anapiga muziki mzuri, anapiga bongo flavor, mimi na support. Kama anapiga zouk na support. Ndio maana umeona nimefanya kazi na Stara Thomas, nimefanya kazi na Barnaba, eh? Nimefanya kazi na Bob Rugala, lakini pia nishaifanya kazi na Banana Zorro miaka ya nyuma, Kasimu Mganga, nishafanya kazi na Stara Thomas, nimesha mention, Squeezer nishafanya naye kazi.
Kasimu Mganga.
Kwa hiyo mimi naamini kwenye muziki.
Sisi hapo TBC tuna TBC News ni English version.
Yeah.
So yale ambayo tumeyazungumza hapa tunaomba uongee sasa kwa Kiingereza, the preparation and the concert and how do you feel yourself katika miaka 30.
Labda kwa ushauri, kwa sababu hiyo unahitaji unaweza kufanya naye interview.
Ah,
Tutafanya interview.
Kufanya naye baada ya hapo.
Joe.
Wanafuatilia na kuenjoy aina ya muziki ambao unafanya. Unawaambia nini kuelekea siku yenyewe ya tukio hilo?
Ya, kwa sababu wapenzi wa muziki wamekuwa wananisupport toka nimeanza mpaka sasa. Kwa hii sherehe sio ya Jhikoman peke yake. Kwa hiyo na wao waone hii ni sherehe yao. Kwa hiyo ningetamani nijumuike nao. Kwa hiyo nawakaribisha wote watu walikuwa wanafuatilia muziki wangu toka miaka ya 90, waliofuatilia muziki wangu toka miaka ya 2000, wote nawakaribisha kwa sababu hii ni sherehe ya kwetu wote.
Lakini pengine swali lingine, umeamua kufanya concert kwa bila kuwa na kiingilio, na labda nini tathmini yako kwa mashabiki zako? Kwa sababu tunaona watu wengi mashuhuri, wasanii wengine mashuhuri, lakini wanafanya kwa kuweka viingilio tena vikubwa au vya kawaida au vya kati, lakini wewe umeamua kuwapa mashabiki zako for free. Nini sababu?
Hii sio for free. Kuna watu wameingia gharama. Alliance Francaise wameingia gharama, French Embassy wameingia gharama, Boresha Radio wameingia gharama, Ngoma Kitaa wameingia gharama, Afrika Bisa wameingia gharama. Kwa hiyo wale watu wajue kwamba kuna watu wamegharamia ili wao waweze kusherehekea. Yaani fedha isiwe kizuizi cha wao wasije kusherehekea. Yeah.
Labda la swali la mwisho kwangu mimi kuzungumzia hii tamasha litakuwa, tunaona umeanza Dar, je, litazunguka na kwingine? Maana mziki wako umetapakaa, ukiangalia bara mpaka na visiwani.
Alijaanza Dar, tulianza Bagamoyo. Kwa hiyo tumekuja Dar. Na ningetamani kutembea sehemu zote za Tanzania, kwa sababu mimi ninawakilisha taifa la Tanzania. Kwa hiyo Zanzibar ni sehemu ya Tanzania, pia tutafanya mpango wa kuja Zanzibar. Yeah. Lakini pia Alliance Francaise sio mbali sana kutoka Zanzibar jamani. Boti wale wapenzi wa Zanzibar waje uanze, kwa sababu kila show ni unique. Yaani hamna duplicate. Kama ninapofanya show Alliance Francaise, nikija kufanya Ngome Kongwe Zanzibar sio same. Kwa hiyo mtu yote anataka kuenjoy vibe hii aje Alliance Francaise, pande boti kutoka Zanzibar. Lakini pia watu wa Zanzibar ambao watashindwa kuja, tutaenda kuwafuata Zanzibar. Tutaenda Mwanza, tutaenda Arusha, tutaenda Mbeya. Yep.
Yeah, swali lingine. Miaka 30 katika muziki sio jambo dogo, pengine ni umri wa mtu mzima kabisa. Unajivunia nini?
Najivunia kufanya kitu ambacho napenda, na labda ndio ushauri wangu, hata wewe mwandishi wa habari unabidi upende unachokifanya kwanza. Basi hivyo kama ningekuwa sipendi sasa hivi ningekuwa labda na vidonda vya tumbo, miaka 30 mingi sana. Labda ningekuwa na kisukari au ningekuwa na matatizo hata ya afya ya akili. Katika maisha kitu kizuri sana kufanya kile kitu ambacho unakipenda. Hata kama ukiwa ni daktari, ukiwa mwandishi wa habari, ukiwa otherwise ukienda tu kwa sababu labda umesikia sasa hivi media zinalipa, kwa hiyo ukaamua ujiingize huko, mimi nakuhakikishia utakuwa unapata cash, lakini mwisho utatengeneza na ugonjwa. Kwa sababu kila Unapoingia ofisini haujisikii vizuri kutoka ndani yako, si ndio? Kwa mimi nachojivunia ni kwamba Mungu amenisaidia, amenipa neema ya kufanya kitu ambacho kinatoka ndani yangu. Unaona? Kwa hiyo fame, fortune ni vinakuja baadaye. Kwanza na fulfill ile desire ambayo ipo ndani yangu.
Muziki wa reggae umetumika sana kuhamasisha masuala ya amani na mapinduzi ya amani na kuleta amani duniani kote. So far unaona wapi mageuzi ya muziki huu kwa kizazi cha sasa?
Ya mziki unaenda unabadilika. Mziki unaenda unabadilika, kuna vizazi vinakuja, kuna vitu wanadamu kuna ufahamu unaongezeka, kuna teknolojia. Unaweza teknolojia hata kwenye mziki ipo. Unaweza kusikia kwenye mziki kuna synthesize, kwenye mziki ukisikia quality ya mziki wa reggae uliorekodiwa miaka ya 60 na mziki uliorekodiwa miaka hii, unaona kabisa kuna tofauti ya technology. Unaona? Yeah. Na changamoto za binadamu zipo na reggae imejikita kubainisha changamoto, kufungua changamoto. Kwa hiyo zipo na reggae inaendelea kufanya the same work. Kazi ile ile ambayo ilianza nayo na inaendelea nayo
Kwa bado muziki wa reggae umetumika kupeleka jumbe zenye maana kwenye jamii.
kabisa. Na tarehe 2 mwezi wa 11 ukija utahakikisha, maana hiyo itakuwa confirmation. Yeah.
Unaweza ukatupa kionjo kidogo?
Kionjo kidogo.
You didn't talk about the artist.
Yeah. Kuna wasanii waalikwa, ananikumbusha mkurugenzi. Nimefanya kazi na Barnaba Classic. Kuna wimbo unaitwa Better Days, na yeye kama mgeni mwalikwa, siku nitakapokuwa naupiga jukwani na yeye itabidi awepo jukwani. Kwa hiyo tumeshamkaribisha na ameconfirm kuja kutusupport. Nimefanya mziki na Stara Thomas unaitwa Njoo, na Stara Thomas ameconfirm naye pia atakuwepo kutusupport. Kuna mziki maarufu sana wa Bob Rudala, Nimekuchagua Wewe. Mimi na Bob Rudala tulirudia kwenye reggae version na Bob Rudala ameconfirm kuwepo tarehe 2 mwezi wa 11. Na ndio maana narudi pale pale kwamba mimi naangalia mziki. Mziki ulionipa umaarufu ni mziki wa reggae, lakini mimi na embrace mziki. Yeah. Yeah, sisi wana mziki wa reggae, ukisema mimi Bob Marley anivutii, unakuwa kama unakuwa mnafiki, eh? Ametuinspire watu wengi sana ambao tunafanya mziki wa reggae. Kwa hiyo nitapiga mwimbo mmoja wa Bob Marley. Sawa kaka? Old pirates, yes, they rob I. Sold out to the merchant ships. Minutes after they took I from the bottomless pits. But my hand was very strong. By the end of the Almighty, we forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? This all I ever had. Redemption song, redemption song. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets while we stand and You help to sing these songs of freedom? It's a Bob Marley song, Peter Tosh song, Bunny Wailer song, Rastaman song. Jikwamue toka utumwa wa kifikra, jikomboe toka utumwa wa kiakili.